Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea kwa.
Bwana Yesu asifiwe, wana ukombozi.
Amen.
Kwa majina naitwa Saida, nimetokea kambi ya kwanza.
Ndio.
Nami ninamshukuru Mungu. Ilikuwa ni siku ya kukanyaga vazi la Yesu.
Ndio.
Tulikuwa tumejenga nyumba imeishia kwenye lenta.
Ndio.
Nilipokanyaga nikamwambia Mungu, nataka nimalizie ujenzi na nimechoka maisha ya kupanga, nataka kwenda kwetu.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu, ilikuwa siku ya Jumanne. Jumatano nilivyorudi nyumbani nikamwambia mume wangu, nenda katafute mafundi waanze ujenzi.
Ndio.
Nilipofika hiyo Jumanne, Jumatano akaenda akatafuta, Alhamisi wakaanza ujenzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yamebaki madirisha na milango, najua yatamalizika yote.
Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Mpe Yesu tena makofi mazuri. Haya, ehe, ehe.
Shuhuda ya pili, namshukuru Mungu, ilikuwa ni Jumanne ya wiki hili. Nilikuwa nasumbuliwa na macho toka nikiwa darasa la 4.
Ndio. Ndio.
Ulivyonipaka mafuta nimepokea uzima, macho hayasumbui tena, naangalia vizuri kabisa.
Wangapi wamepakwa mafuta leo? Utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda wa tatu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Debora.
Ndio.
Hiyo Jumanne alipopakwa mafuta, tulivyorudi nyumbani akajisaidia kinyesi kama nyama. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi haumwi tena, kwa maana alikuwa anasumbuliwa sana na magonjwa, kila ikifika mwezi anaumwa, lakini alipopakwa yale mafuta sasa hivi haumwi tena. Kwa hiyo sifa na utukufu namrudishia shujaa wa msalaba.
Mpe tena Yesu makofi. Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Magdalena Ndewario Kaaya.
Ndio.
Namshukuru Mungu matendo aliyonitendea mwezi huu. Kuna mtu alikuja pale kwangu akakata mti wangu.
Ndio.
Kukata mti wangu, mimi nikamfuata. Kitu alinifanyia, alinikimbilia na panga.
Ndio.
Nikamwambia Yesu atashinda.
Ndio.
Akanitukana, mimi sikumrudia. Nikarudi nyumbani.
Ndio.
Akanirudia, akaja pale nyumbani kwangu. Nikamwambia ni nini unatafuta hapa? Akaniambia huu uchawi wako unaenda kutafuta kule Usa, nitawaangamiza.
Ndio.
Nikamwambia Yesu Kristo atanitendea mema na wewe utaangamia.
Ndio.
Baba ule mtu akanirudia tena na mtoto wangu anaitwa Tudika.
Ndio.
Wakanisimamia ule mtoto wangu, akaniambia nitakukatakata na panga.
Ndio.
Nikamwambia nimesimama, nikatekate mwanangu sababu ya udongo wa Mungu. Akakimbia, hakunishika wala hakufika karibu na mimi. Akamfuata mtoto mdogo mjukuu wangu, akamwambia nisitaki nikuone hapa. Mtoto akaanza kulia, nikamwambia Mungu yupo, atatenda lake na ataokoa na atamaliza. Yesu Kristo anatenda lake. Mtoto akataka kukimbia, nikamwambia hapana. Siku hiyo tukalala baba. Kulala siku hiyo ndio ukaleta maombi pale Simisi.
Kongamano.
Nilikuwa naumwa, lakini Mungu alinipa nguvu.
Ndio.
Nikatoka nikaja kwenye maombi. Kurudi nyumbani nikawa mzima. Sikuumwa tena. Nikarudia maombi. Ule kijana akanifuata tena. Akaniambia una nini tu? Unakwenda kwa mshauri wako tu. Nikamwambia tena sitashoka. Mungu atanipa nauli, nitaenda kila siku. Kwa hiyo namwamini nabii wa Bwana Yesu, kitu alionisaidia na Mungu amsaidie. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu makofi. Haya, karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Melkizedeki Mika Munisi.
Ndio.
Mimi nilikuwa na shida ya mkono huu wa kuume,
Ndio.
nikawa nimemshirikisha mtumishi, tukafanya.
Ndio.
Yesu makofi kwa kumponya mkono wake.
Bwana uliye
Hiyo Alhamisi nikawa nimelala sikuweza kula, na jana Ijumaa ndio nikaja.
Aha.
Kichefuchefu kimenishangaza. Ni mara nyingi sana huwa nakula, lakini kutapika ni vigumu.
Baada ya kutapika ukajisikiaje?
Nikajisikia sasa nafuu kabisa.
Uko vizuri sasa. Pewa Yesu makofi mazuri. Sumu yoyote waliopanda kwenye mwili wako itatoka. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema, nimetokea Usa.
Ndio.
Shuhuda yangu ni siku ya Jumatatu. Nilitoka nyumbani nikielekea Sabato maji ya chai.
Ndio.
Nilipofika pale Momela, maana nilipanda toi.
Ndio.
Nilifika pale Momela nikawa nimepata ajali. Tuligongana na dereva toi alikuwa anatoka barabara ile ya upande wa juu.
Ndio.
Tulidondoka kwa kweli, ninamshukuru Mungu, yaani sikuchubuka mahali popote, niko mzima. Lakini yule dereva toi ambao nilikuwa naye aliumia sana. Mpaka na pikipiki iliumia, yani haikuweza kutembea. Lakini nilitoka pale, tulienda hospitali Tengeru. Namshukuru Mungu alivyonifanyia check up, akaniambia kwamba sina tatizo lolote. Na nimetoka mzima kabisa. Kama adui ameshindwa hiyo siku, naamini hataweza tena. Ninamshukuru Mungu sana juu ya hilo.
Makofi yanakutoa kwenye ramani.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Pewa Yesu makofi mazuri tena. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea, unaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Feliciana Ndewario Kimuto.
Ndio.
Nilikuwa naumwa sana, kila mahali nimepita kwenye maombi, lakini ndivyokuja hapa Mungu amenisaidia, sina sukari wala sina presha.
Umesumbuliwa na sukari na presha kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa 6 nikaenda mpaka Kisongo, mahali popote pale kwenye maombi nilikuwa naenda, sikupata mafanikio yoyote.
Kuanzia mwezi wa 6. Ndio.
Nilivyokuja hapa Mungu amenisaidia, kilichobaki ni tumbo. Nikanywa hivi vitu vinavyo fruto na hivi vinavyouzwa hapa.
Vifaa vya kiroho. Aha.
Nilisikia kizunguzungu, nikanywa maji ya bomba, nikakuta hapana, nikakimbilia hivi nikanywa, nikashikwa na kichefuchefu. Badala ya kutapika niko hapa nikimbia kulala, nikasema nikitapika labda ni dhambi. Baada ya siku 3 nikatapika, kitu kinatetemeka.
Ukatapika kitu kinatetemeka.
Sasa zile tumbo zilikuwa zimejaa kama za mtu mjamzito, hazipo tena.
Hazipo tena.
Sasa hivi kilichobaki ni inauma huko ndani kwa ndani tu, lakini kitambi sina tena.
Kitambi kimeisha. Chochote kilichoko kwenye mwili wako kitatoka. Chochote kilichopoteza kwenye mwili wako kitatoka. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Yesu.
Tena Yesu makofi mazuri.